Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
P Diddy alivyokamatwa alipelekwa mahakamani siku ile ile, na ile ile siku wanasheria wake waliandika kuomba dhamana. Na upande wa prosecution ambao wanashtaki sasa ni upande wa serikali, walikuwa wana argue kwamba P Diddy sio mtu ambaye anatakiwa kuwepo kwenye public, karibu na watu, he is a dangerous person kwa watu. Wanasheria wa P Diddy waka argue kwamba P Diddy sio mtu mbaya kwa watu na sasa hivi anapitia therapy, he's trying to be a good person. Na kumbe P Diddy alikuwa anafahamu kabisa alikuwa anaenda kukamatwa ile siku, na ndio maana unaambiwa alitoka nyumbani kwake akaja mji mwingine ambapo ndo alipokamatiwa. Na P Diddy alikuwa anafahamu all along kwamba anakuja kukamatwa Jumanne, sio Jumatatu. Tukumbuke kwamba P Diddy alikuwa amekamatwa Jumatatu. Kitu kilichonishangaza na nikakikuta kwamba ni very interesting ni kiasi cha pesa ambacho P Diddy alikuwa na propose ili mradi atoke nje kwa dhamana. Alipropose kiasi cha pesa cha dola milioni 50. Hiyo kwa Kitanzania ni kama bilioni 136 milioni 200 na laki 9. Nilifanya calculation kiasi hapo kama sijakosea, ukifanya na exchange rate. Lakini prosecutors upande ambao sasa wanashtaki, kumbuka kwamba hii kesi sasa hivi ni civil lawsuit, eh? Yaani hii kesi imeshahamia kwamba upande wa serikali ndo unamshtaki nani? P Diddy. Kwa hiyo wakawa wame argue wakasema kwamba P Diddy hawezi kutoka, na mpaka ile siku inaisha P Diddy alikataliwa ile bail na akaambiwa hatoweza kutoka. Kwa hiyo P Diddy bado yuko gerezani, waka apply tena, wakatuma tena maombi ya kuomba atoke kwa bail, na bado tena hayo maombi tena mengine yaliendelea kukataliwa kwa sababu unaambiwa kwamba P Diddy kwamba alikuwa anawa contact hawa ambao ni tuseme ni witness ambao pia wana story zake, anajaribu kuwa contact na kuambia kwamba wasiongee au kwamba yani unajua ile kujaribu kama kumislead wale witnesses. Kwa hiyo wakawa wanaamini kwamba he is a danger kwenye society, na wakawa wanasema kwamba kuna witness wengine bado wanaendelea kuja, kwa hiyo wanaendelea kuongea. Kwa hiyo P Diddy hatakiwi kuwepo nje at any cost. Kwa hiyo P Diddy akarudishwa gerezani, he is still kwenye gereza ambalo amewekwa. Lakini sasa unaambiwa P Diddy imebidi wamweke kwenye watch ya suicidal, kwamba ni mtu ambaye anaweza akajiua. Kwa hiyo wanaenda yani wanakuwa wanamweka in a close look kwenye sehemu ambayo kuna high security, na kwa sababu yeye ni high profile person kwenye hii industry, kwa hiyo hata kwa treatment yake kidogo ni tofauti. Lakini unaambiwa hilo gereza ambalo amewekwa P Diddy ni most dangerous gereza ever. Unaambiwa kwanza linaongoza kwa watu kuuawa na linaongoza kwa watu kujiua, inmates kujiua. Na hii yote ni kwa sababu kwamba hilo gereza lina watumishi wachache sana. Kwa hiyo kuna notorious criminals mule ndani ambao wanaweza wakafanya any decision. Na unaambiwa kuna warden wa hilo gereza aliojiwa nadhani akasema kwamba inmates sasa hivi, yani hawa wafungwa ambao wamefungwa pale, wanaona kama kumuua mtu kama P Diddy ni moja ya accomplishment. Kwa hiyo he needs to be careful. Yani wafungwa wanaona kwamba wakimuua P Diddy watakuwa kama vile wametengeneza heshima fulani hivi, kama yule aliyomuua Jeffrey Dahmer, kama tunakumbuka, kama tulisikiliza hiyo story. Na P Diddy inavyosemekana kutokana na wanasheria ambao legal journalists, kuna mmoja namfuatilia kutoka Twitter anaitwa Megan, yeye akawa anaelezea, alikuwa anahojiwa akawa anaelezea akasema kwamba P Diddy hana chance ya kutoka anytime soon. Yani ataserve gerezani akiwa anasubiri kusomewa kesi yake kama alivyokaa alivyosota R. Kelly, kama anavyoendelea kusota Young Thug. Kwa hiyo he should brace himself. Na kuna video ambazo zinaonekana watoto wake wanaenda kumwangalia, wanaenda kumsalimia, na kuna rumors ambazo zinaendelea kuendelea kwamba hadi watoto wake pia walikuwa wameanza hayo mambo, yule Justin Combs na yule mdogo wake mwingine. Kwa hiyo yani hadi watoto. Na for your information, baada ya P Diddy kukamatwa, kuna baadhi ya ma CEO kwenye makampuni ambayo walikuwa ni makubwa sana, nadhani walikuwa wanashirikiana sana na P Diddy, waliacha kazi immediately.
Watu wengi nimeona wana argue, wanasema kwamba inakuwaje ni makosa kama mtu anaamua kufanya vitendo kama hivyo kwa kujiridhisha yeye mwenyewe, na inawezekana watu walikuwa wanatoa consent. Na jamani, naomba nitoe disclaimer. Naomba nitoe disclaimer. Aliyokuwa anayafanya P Diddy, sijui kufanya ngono na wanawake wengi au kufanya nini, ilikuwa sio kwa ridhaa yao. Yes, wanawezekana one way or another walikuwa interested, walikuwa labda wanataka kuwepo around P Diddy, wanataka kuwepo na P Diddy, lakini sio kwamba walikuwa na interest ya kuwa drugged, kuwekewa madawa ya kulevya na kufanywa vitendo vya kingono na wanaume mbalimbali. Alafu P Diddy ilikuwa pia haishii hapo. Jamani, there's a story ya Justin Bieber ambayo iko inasambaa. Justin Bieber ni yani kuna documentary ambayo Justin Bieber alikuwa anaongea. Anasema kwamba hamna kipindi kilikuwa kigumu kama kipindi alipokuwa anaanza career yake alivyokuwa mdogo. He was being used, alikuwa anatumika. Unakumbuka kama kipindi kile wamama walikuwa, yani kwanza I feel like wamama wengi kwenye hii industry should be discussed kwa sababu walikuwa wanamshikashika Justin Bieber. Unajua he was cute, alikuwa ni mvulana fulani hivi, sura yake nzuri. Kwa hiyo wamama wengi wakawa wanamshika vibaya, yani unajua kama wanamharass. Ni kijana ambaye pia amepitia ambayo wanasemekana pia na Usher amepitia kupitia P Diddy. Sasa Usher, it was the worst kwa sababu Usher alikuwa amekaa kwa P Diddy almost mwaka mzima. Kwa hiyo hata na yeye kuna vitu vingi ambavyo ameviona ambavyo sio vizuri. Yote 9 10, na kuna video ya kaka yetu Simba la Masimba Dangote inasambaa, but I'm not sure kama Simba la Masimba Dangote naye alifanya hivyo vitu, lakini statement yake kidogo inaleta ukakasi kwamba tulifanya vitu ambavyo sio, yani haikutakiwa watu wajue. Ukishatuambia hivyo na P Diddy tukishasikia stori zake, sisi ni 1 jumlisha 1 is equal to 2. Simba la Masimba Dangote, ukiiona hii video, ukifanikiwa kuona hii video, naomba nialike hata siku moja tupige story kwenye TikTok yetu, utuambie kwamba hujaviona hivyo vitu au uliviona. It's okay. It's okay. Nialike siku moja. I need that story. Anyways, na ngojeni niwaambieni, mimi nilisoma story ya P Diddy tangu way back. P Diddy alikuwa ni mvulana fulani hivi ambaye alikuwa amekulia kwenye mazingira ambayo ile kanisani kwa sana na nini na nini, lakini P Diddy mwanzoni kabisa wa maisha yake alivyokuwa kijana alikuwa anaanza kuthrow hizi party, ndo alikuwa ameanza kuthrow hizi party tangu kipindi kile. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye yuko experience na amefanya vitu kwa muda mrefu. Alafu pia imagine watu wangapi yuko connected nao kwenye industry ya mziki ambao probably wamemsupport sana kama bwana yetu, jamaa yetu, J once again. Ehe. Yani watu kama hao wanaweza wakaenda chini waka hit rock bottom kwa sababu tu P Diddy amekamatwa na hii. Anaweza akaongea mengi kwa sababu kama kuna tapes ambazo zimeshakamatwa, kama kuna evidence za bunduki, sio madawa ya kulevya amekamatwa. I don't think kama P Diddy ana stand a chance ya kutoka anytime soon, given that kuna vitu ambavyo pia amevikubali kwamba alifanya kama ile issue ya kesi. Yani